Mimi naitwa Ernest William Faraji. Nimeajiriwa kama mwalimu daraja la 3B. Niliajiriwa mwaka 85 tarehe hiyo 1 mwezi wa 7 mwaka 1985 shule ya msingi Ziga iliyoko kata ya Malindi. Na katika shule ile nilifundisha kwa kipindi kifupi tu cha miaka miwili nusu. Nikarudi shule ya msingi Lwandai mwaka 1988. Lakini pale nilifundisha kwa kipindi cha mwaka mmoja tu. Baadaye kuhamia shule ya msingi Ndeme ambayo kwa sasa sekondari Lwandai. Kwa pale nilifundisha mwaka 89 mpaka mwaka 1997. Sisi ndio wa kwanza tuliokaribisha shule ya Lwandai Sekondari wakati wanaanzisha kuhamia pale mwaka 87 mwishoni. Wakati wanahamia pale mwaka 88 ile na 89, sisi ndio tulikuwa tunafanya ukarabati na kuendelea na swala la kukaribisha. Mimi nikalazimika kuhamisha shule ile nikiwa mwalimu mkuu kuhamia maeneo yale ya shule ya msingi Ndeme ilipo sasa karibu na uwanja wa mpira, maeneo yalikuwa yanaitwa kwa Mshashi, shamba lilikuwa la Lwandai Sekondari. Kwa waliamua kusablizi kuwapa serikali ili wao wachukue majengo yao ya zamani kwa middle school. Kwa katika shule ile nilifundisha hadi mwaka ule 93 Januari 30 yaliyotokea mafuriko, tukawa tumebaki na jina letu la shule ya msingi Ndeme, lakini tukahamishiwa kwenda shule ya msingi Fufui. Tukawa na muungano wa shule ya msingi Fufui na Ndeme ikiitwa Funde. Shule ilikuwa sasa hiyo Funde ikiwa ina walimu wakuu wawili, yani mwalimu mkuu wa shule ya msingi Ndeme na mwalimu mkuu wa shule ya msingi Fufui, lakini na wasaidizi wa walimu wakuu wawili, mmoja wa shule ya msingi Ndeme na mmoja wa shule ya msingi
Kwa maana ile staff ya kule kama ilivyokuwa imekuja kuhamia huku.
imehamia kule, lakini tukaungana kwenye ofisi zikawa mbili, ya mwalimu mkuu na ya mwalimu mkuu msaidizi, lakini wanafunzi wakiwa wanasoma kwenye vichumba kimoja, yani kama ni la saba, wanafunzi nusu ni wa shule ya Ndeme na nusu ni wanafunzi wa shule ya msingi Fufui.
Sasa ofisi. Ah, okay.
Uafisa elimu kata niliufanya kwa vipindi viwili. Kwa mara ya kwanza kabisa nilipohama mwaka 1998 nilihamishiwa shule moja iko kata ya Rangwi ambako kwa sasa ndio nyumbani, nimeamua kuishi kule. Ile shule inaitwa Kalusiru, shule ya msingi. Wakati niko pale kwa kipindi cha mwaka mmoja, aliyekuwa afisa elimu kata wakati huo akiitwa waratibu alistaafu. Kwa mimi kwa sababu peke yangu kwa kipindi hicho nilikuwa na elimu ya diploma, walinikabidhi ile kata niwe kaimu. Kwa hiyo niliongoza ile shule mwaka 99 mwezi wa 10 mpaka mwaka 2003. Wakati huo ni mwalimu mkuu lakini na kaimu nafasi ya afisa elimu kata.
Sawa.
Baada ya hapo nilikataa ile nafasi kwa sababu nilikuwa nahitaji kwenda chuo kwa ajili ya kusoma diploma ya uongozi, lakini baada ya kusoma kwa ajili ya kusoma elimu ya juu degree, kwa sababu nilikuwa na sifa wakati huo. Kwa hiyo wakati huo nilipoomba nikaletewa mratibu mwingine, yule akawa mratibu, mimi nikabaki mwalimu mkuu pale. Baadaye mwaka 2006 nikaenda Mantep Bagamoyo kwa ajili ya diploma ya uongozi.
Nikaenda shule. Kwa
Niliporudi nikahamishwa shule niliyokuwa mwalimu mkuu ambayo nimekaa takriban kwa miaka 10 na miezi 8 Kalusiru shule ya msingi, nikahamishwa shule ya msingi Ngelei.
Mm.
Lakini nikakataa madaraka kwa sababu tayari nilikuwa nimeshaomba kwenda chuo kikuu mwaka ule.
Okay.
Lakini lengo langu ni kuunganisha mwaka 2008 mwaka ule ule nikitoka chuo mwezi wa 5, mwezi wa 10 niende chuo kikuu.
Ilikuwa ni njaa ya elimu hiyo.
Njaa ya elimu kwa sababu nimechelewa, umri ulikuwa umesogea.
Ulichelewa kitu gani hasa?
Ruhusa kusoma, yaani umri umesogea alafu nimecheleweshwa kusoma kwa ajili ya ruhusa ya kwenda kusoma.
Kwani unadhani umri sahihi wa kusoma ni umri gani?
Kwa hiyo nilikuwa nikidhani kwamba ningesoma nikiwa na umri usiozidi miaka 35. Kwa maana kwamba kwa kipindi hicho ningeweza kuunganisha nikasoma, alafu nikapata hata nafasi ya kukaa kwenye ofisi nyingine labda za juu nikiwa na nafasi, lakini nikiwa bado na nguvu.
Okay. Na kufanya shughuli zingine ukiwa bado una nguvu.
Sasa kwa kipindi kile umri ulikuwa umesogea, ulikuwa umevuka miaka 40 na kitu.
Kwani unaweza kumshauri mtu sasa hivi kwamba asome akiwa na umri miaka mingapi angalau?
Mimi ninapendelea angalau watu wasome wakiwa na chini ya umri wa miaka 40.
Yani kama ni kujiendeleza mpaka kufikia level hata ya masters, level ya PhD na wengine hata kufika uprofesa, pengine wangesoma wakiwa na chini ya miaka 40, yani kuanzia miaka 40 kurudi chini, yani kujiongeza ili ile miaka 20 kile atakachokipata kama cheo chake cha mwisho kiweze kumbeba, kumpeleka katika mazingira mengine yatakayomsaidia anufaike na kile ile taaluma, ikasaidia na jamii, ikasaidia na taifa lililompa ile nafasi ya kusoma, kuliko unaposoma kwa kuchelewa alafu unapata nafasi ya muda mfupi kutendea kazi kile kitu, itakuwa hata wewe mwenyewe haikusaidii sana kwenye maisha.
Nini tatizo? Haikusaidii sana. Uliweza kubalance maisha ya elimu na masuala ya kifamilia?
Wakati wa kusoma
Au ulikuwa bado hujaoa?
kwa kweli namshukuru Mungu, nilikuwa nimeoa. Ndoa yangu ni ya tarehe 19 mwezi wa 10 mwaka 1990. Lakini wakati najiendeleza hatua zote za kusoma nilikuwa tayari na familia.
Na hata una familia. Na ulikuwa
Na nimemshangaa Mungu kwa sababu nilikuwa nikihitaji kusoma bila kuoa. Hata ukiangalia kwa umri ni kama nilikuwa nimechelewa, yani kwa mazingira ya kwetu watu wanaona kama nimechelewa kuoa, lakini nilikuwa nikihangaika ili nipate nafasi ya kusoma, lakini nikakosa ile nafasi ya kusoma. Lakini mara nilipooa tu nafasi ya kusoma ikapatikana. Kwa hiyo Mungu amenisaidia nikaweza kubalance. Kipindi hicho nasoma mimi kwa sababu nimechelewa kidogo, nimesoma nikiwa mtu mzima zaidi, nilikuwa na watoto wanasoma kwa ngazi ya kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne. Na Mungu amenisaidia nikawa nimeweza kubalance, wamesoma, wamekula, wamekunywa na mimi nimeweza kujilipia ada yangu bila kukopa mahali.
Hongera sana.
Kwa hiyo
Hongera sana.
ndio,
Okay, sasa turudi kwenye swali. Naona leo watu wanakuaga, wanakupongeza kwa muda mrefu ambao umeufanya katika utumishi wa umma na umestaafu kwa heshima.
ni kweli.
Maana mi naamini kabisa kwamba mtu akifanya kazi mpaka anaenda kustaafu ni heshima.
Naam,
Maana kuna masuala ya kutumbuana hupo katikati, lakini pia kuna masuala ya kupoteza uwezo wa kufanya kazi.
kweli. Sawa sawa. Sawa sawa.
Inabidi mwajiri sasa akuweke pembeni ili akusaidie kupumzika au kufanya mambo mengine.
Sawa sawa.
Lakini wewe ukiwa na afya tele, timamu wa akili, umestaafu na sasa hivi maisha yako vizuri, naona unanenepa tu nyumbani, huna tena shida ya kupigiwa simu saa 6 za usiku ukafanye kazi.
Ni kweli. Sawa. Naam.
Hongera kwa hilo. Wewe unalichukuliaje swala hili la kuagwa siku hii ya leo?
Nashukuru sana. Kwa kweli kwangu limekuwa ni swala gumu, ukizingatia kwamba nimepumzika utumishi tarehe 11 mwezi Februari mwaka huu, ni takribani miezi mitatu imepita mpaka muda ninaoitwa kwa ajili ya kuagwa, karibu miezi mitatu na zaidi, na ni kama ni jambo nilikuwa nimeshajifuta kwenye akili yangu, lakini wakati napata ule ujumbe siku ya Jumatatu, kwa kweli umenifanya nitaharuki kidogo, maana sikuwa nimetegemea kwa kipindi hiki, kwa sababu nakutana na baadhi ya maafisa elimu kata, aidha halmashauri au mjini, tunasalimiana, lakini hakuna hata mmoja aliyedokezea kwamba kuna hatua fulani inayofanyika. Kwa hiyo mimi binafsi kwa kweli limenishangaza na kwa kweli limenifanya nijisikie fahari kwamba kwa miaka 9 hii ya awamu ya pili ya uafisa elimu kata niliyoifanya, kumbe mimi mwenyewe sikuwa naona thamani yangu kwa wenzangu ninaofanya kazi nao, maafisa elimu kata wenzangu na pengine maafisa ngazi ya halmashauri hata na mkurugenzi, sikuona thamani yangu kwamba ilikuwa kubwa kiasi hicho. Mimi binafsi nimejisikia fahari kwamba kumbe niliokuwa nikifanya kazi nao kuna jambo la ziada waliloona kwamba na mimi si pamoja na makosa ya kiutumishi na namna tulivyopishana katika lugha kwenye utendaji wetu wa kazi, wakati mwingine tulipoingiliana kwenye majukumu pengine kata moja na nyingine, pengine kupitia walimu wetu, lakini bado thamani ya maafisa elimu kata wenzangu wameona kwamba mimi na deserve kufikia hatua ya kuagwa. Kwa kweli ni jambo limenifurahisha sana, na baada ya kushirikisha familia, mama akaona afadhali aage hata kazini, angalau leo ashughulikie masuala yake ya kiofisi, achukue dawa zake na nini, lakini angalau anipe company ya kushiriki naye kwenye tukio hili, kwa sababu hakuamini na kwenye akili yake hakutegemea.
Hongera sana.
Na watoto wote nimewashirikisha.
Hongera sana. Sawa.
Mimi niendelee kuwashukuru sana wale wote waliohisi kwamba nastahili.
Asante sana. Na una neno gani la kuwaambia maafisa elimu kata wenzako ambao wanabaki katika utumishi?
Kwa kweli msingi mkubwa ambao natamani kuachia, kuna mambo matatu. Jambo la kwanza, Kufanya kazi kwa kujitolea sana, pamoja na kwamba thamani ya mwajiri wakati ukiwa mtumishi haionekani na kazi unayoifanya inaweza isionekane kwa wakati huu, lakini mwisho wa siku tujue kabisa kwamba tunamtumikia mwajiri, tunatumikia jamii, lakini wajibu tulionao Mungu ametupa. Kwa vyovyote tunatakiwa tutekeleze kwa kiwango cha juu. Lakini jambo la pili ninalotaka kuwashauri ni kudumisha umoja na mshikamano. Umoja na mshikamano unapodumishwa, kwa kweli kuna upendo unaokuwepo katikati ya nini, ya watu, na namna wanavyokuwa na ule upendo, watajali, kila mmoja atamjali mwingine na kumthamini mwingine. Nimetaka niseme hilo kwa sababu najua huo umoja upo na mshikamano upo, lakini uimarishwe ili watu wote waonekane kuwa wamoja kwa faida hii, sababu kuna mengi sana mmeyafanya kwa umoja ule na mshikamano ule, nimeyaona kwa watu wengine, kwenye misiba, kwa wagonjwa na hata wakati mwingine matukio kama hili la kuniita. Kama hamna umoja na upendo, si rahisi kukusanya mtu kitu alichonacho na kunifanyia jambo la namna hii. Jambo la tatu ni kwa kweli mimi sikuwashauri, lakini ni kuwashukuru kwa namna ulivyonipa ushirikiano kwa kipindi chote cha utendaji wa kazi bila kujali umri wangu. Nina imani niliwasumbua wengi, hata wewe ukiwa mmoja wapo. Kuna kipindi nilikupigia simu kuuliza baadhi ya taarifa ambazo wakati mwingine sijaelewa au zimetumwa labda mimi sijaziona, na ni karibu wote. Kuna wakongwe wengi pale, si wakongwe kwenye ofisi ya mkate, lakini wenye uzoefu wa kazi, masuala hasa ya digitali. Kwa hiyo nimesaidika sana kwenye utumishi. Kwa hiyo mimi nawatakia tu baraka za Mungu na kila mmoja tusiishie njiani. Ulipotaja ulitaja kwamba kuna kutumbuliwa, wakati mwingine kuna kushindwa kwenye majukumu na kutenguliwa, labda kuondolewa kwenye ile nafasi. Lakini kuna jambo moja, kuwa dhaifu kiafya unaweza umetaja, lakini ukutaja hili la Mungu kukatisha maisha, kwamba mimi Mungu amenijalia nimefika hapa, na maombi yangu ninapokuwa kwenye ibada na kwenye shughuli yote, huwa ikiwezekana waweze kufika kila mmoja mwisho wa safari yake katika utumishi.
Kweli.
Na kwa kweli maisha ya uraiani si mabaya, ni hofu tu maisha yapo. Isipokuwa jambo la msingi watu wajiandae kabla ya kustaafu. Tusitegemee kwamba tukipata kale kafungu ka mwisho katatubeba katupeleke popote. Ukiweza kujituma, ukiweza kufanya kazi nyingine ya ziada, ukaweza kujijengea mahali pa kuishi na familia, ukistaafu usihangaike. Inaweza ikamsaidia mtu sana akaona maisha ya kustaafu ni mazuri na yanafaa kwa kweli katika kumtumikia Mungu, lakini watu wasiache kumtumikia Mungu kabisa. Hilo ndio tumaini letu katika maisha ya tulionayo.
Asante sana. Amen. Ubarikiwe sana.
Amen.
Mtu ambaye anaanza kazi leo, una neno gani la kumshauri? Anayeajiriwa leo, una neno gani ili kufocus maisha yake ya kwenda kustaafu?
Kwa ujumla, kila jambo unalolianzisha lina mwisho wake. Kwa hiyo anayeajiriwa leo ajue kabisa kwamba leo naanza kazi ninayoianza, lakini kuna siku nitastaafu. Kizazi cha sasa ni wavivu sana katika kufanya kazi na kutii mamlaka iliyopo, na wakati mwingine wanajilinganisha na viongozi. Mimi nikukumbushe tu jambo moja kwamba wewe unapoonekana umri wako, lakini unasimamia watu wenye umri wengine kama wa kwangu na wengine wana umri mdogo na nini. Kwa hiyo vijana wadogo wanapoona mtu kama wewe kwa umri wako unasimamia, wanadhani kwamba umepata tu kama privilege, yani kuna watu wamekubeba. Hawakujua kwamba kuna jitihada ya utendaji mzuri wa kazi na namna ambavyo umewajibika na pia umeamua kusoma kwa kujiendeleza. Kwa hiyo na wao wasichukulie kwa urahisi, wapambane kufanya kazi kwa bidii ili watii mamlaka, wawe na majina katika utumishi wao, baadaye wakumbukwe, lakini wapate nafasi ya kujiendeleza na kutii kila mamlaka iliyopo. Wakifanya hivyo, kazi itakuwa nyepesi na wao wataonekana kuwa wenye thamani, na baadaye watakumbukwa katika majukumu yao, na Mungu pia atawabariki hata katika utumishi wao.
Neno lako la mwisho.
Natamani kila mtu mwenye imani yake aendelee kumshirikisha Mungu katika maisha yake. Utumishi huu ni kadhamana kadogo sana katika maisha yetu, lakini tunajua kwa imani kwamba siku ya mwisho kila kazi niliyopewa katika maisha yangu nitakuja kutoa taarifa na hesabu yake mbele za Mwenyezi Mungu.
Kwa kila mmoja anayefanya kazi asione tu kwamba anatumika kwa sababu anapata mshahara au ni wajibu amepewa, na asifikiri kwamba mahali alipowekwa hastahili. Ajue kabisa katika maisha yake Mungu alijua kwamba huyu mtu lazima awe mwalimu, ingawa labda anataka kuwa injinia, anataka kuwa mhasibu, anataka kusomea uongozi na utawala, lakini kwenye maisha yake Mungu alichotaka ni kusaidia kuelekeza watu. Na kazi hizi wameanzisha mitume na ni kazi walizoanzisha Mungu kwamba kufundisha na kuelekeza watu ni sehemu ya maisha. Kwa kila mmoja jukumu alilonalo ajue hapo ndio Mungu alipopanga akae, na lazima atekeleze hilo jukumu lake. Na wakati wa Mungu ukifika, atanyanyuka kwenye kiti alicho, atahamia kwenye kiti kingine. Lakini watu wajue kabisa hawamtumikii mwanadamu tu, na Mungu anaona kila utumishi kwa kila mtu.
Amina. Nashukuru sana.
Ndio.
Unafurahia maisha ya kustaafu?
Nayafurahia sana na natamani Mungu aniongezee siku za kuishi ili niendelee kufurahia hicho ninachoendelea kufurahia na familia yangu.
Abarikiwa sana. Amen.
Ndio.